Moja kabisa, wakina mama wana uwezo mkubwa wa kuweza kushawishi hata familia zao namna gani washiriki kwenye ujenzi wa madarasa ya shule yetu kwa ajili ya watoto wetu, lakini kushiriki namna gani ambavyo wanaweza wakatoa elimu kwa wanafunzi wetu, hasa wanafunzi wa kike, ambao bado wanahitaji uangalizi mkubwa sana. Kumekuwa kunaonyesha kwamba Geita yetu inakuwa na ufaulu ule mdogo, sio kwa kiasi kikubwa sana kwenye shule zetu. Kwa hiyo tujitahidi kama wazazi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watoto wetu kuzingatia masomo, lakini pili tuonyeshe mshikamano, tusaidie serikali pale panapohitajika, kwa sababu wanasema ujenzi wa shule, maendeleo ya shule ni juu yetu sisi wazazi. Pamoja na kwamba serikali ama rais wetu alisema kwamba hakuna nini gharama yoyote kwa mtu kulipia mchango wote, imeonekana kwamba wanafunzi wamepelekwa wengi mashuleni. Pamoja na kupelekwa mashuleni wengi kwa kasi, lakini bado wazazi wengi hawana mwamko wa kuweza kuwasimamia ama kutimiza mahitaji muhimu ya wanafunzi wao. Wanajua kwamba tukiwapeleka shuleni basi ni jukumu la serikali moja kwa moja, kuanzia nini na nini ni jukumu la serikali. Lakini kumbe kuna majukumu yetu sisi. Serikali inaandaa mazingira ya kumlipa mwalimu, inaandaa mazingira ya kuhakikisha kwamba huduma ya elimu inatoka vizuri. Tunaelewana jamani wazazi? Kwa hiyo hili pia tumeombwa tuhakikishe kwamba tunaelimisha, tunakaa na watoto wetu, lakini pia tunakuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha wengine kwenda kufanya ujenzi wa shule pale panapohitajika. Tuwe wa kwanza kushiriki kwenye vikao vya maendeleo ya shule. Tumegundua kwamba wazazi wengi hatushiriki vyema ipasavyo. Kwa hiyo tushiriki kikamilifu, tunapofika maeneo yale tunasikiliza penye maoni, tunatoa maoni yetu kwa pamoja bila kuweka ule ukinzani ambao unachangia kurudisha maendeleo ya watoto wetu. Kwa majina naitwa Rosemary Michael, ni mwenyekiti Umoja wa Wanawake CCM tawi la Mwatulole. Leo hii tumekutana katika kikao cha dharura ambacho ni kikao kinachotoa elimu kwa kina mama au wanawake kutambua majukumu yao rasmi kwa mujibu wa sheria yetu, lakini pia kutambua majukumu yetu sisi binafsi kama wakina mama. Tumetoa elimu kuhusiana na namna kushiriki katika maonesho yetu, maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani tarehe 8, lakini pia tumetoa elimu kuhusiana na kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza. Tumetoa elimu ni jinsi gani sisi wanawake tuna uwezo wa kushiriki katika maendeleo ya taifa letu. Tumeongelea hasa maendeleo ya shule zetu, kuchangia namna gani kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunajenga shule zetu, tunasaidia watoto wetu kusoma katika madarasa ambayo yana wanafunzi wachache wachache. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakabili wanafunzi, wanashindwa kufanya vizuri katika masomo yao, wanashindwa kushiriki vizuri katika vipindi vya masomo, ni kwa sababu ya hali ya kubanana darasani. Sasa ni nani kama sio sisi na wewe kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali kutatua changamoto moja baada ya nyingine, lakini pia kuhakikisha kina mama wanatambua fursa nyingi ambazo zinawazunguka, fursa ambazo zinawapatia vipato, fursa ambazo zinawapa elimu ya kujikwamua kiuchumi, fursa ambazo zinawapa nafasi ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, serikali na za kiuchumi, ikiwepo pamoja na siasa.
Labda pengine mama mkazi wa eneo hili akataka kujua, labda pengine inawezekana sio mwanachama kati ya wamama ambao unajumuika nao, na yeye akatamani aweze kushiriki, pengine ana nafasi ya kuweza kushiriki katika hayo maonyesho.
Tunatoa fursa mbalimbali kwa kina mama wote wajitokeze, kwa sababu serikali yetu inasimamia Watanzania wote, haina ubaguzi na mwanamama ambaye sio mwanachama. Ila tunahamasisha kina mama pia tuwe kwenye mfumo mzuri wa kuwa ndani ya chama. Tunapokuwa ndani ya chama tunapata fursa nyingi mbalimbali ambazo zinajitokeza, pia unazipata kwa urahisi tofauti na pale ambapo haupo ndani ya chama, kwa sababu unapokuwa nje ya chama ni vigumu kujua ni nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho sasa kimejitokeza. Kwa hiyo tunawakaribisha na kuhamasisha kina mama, ndio maana kila leo tunakaa vikao na tunaitana kina mama kwa ajili ya kujengana, kwa ajili ya kubadilishana, kwa ajili ya kufahamishana mambo ambayo yanaendelea kimaendeleo. Kwa hiyo tunakaribisha kina mama wote kabla hawajashiriki kwenye maadhimisho ya tarehe 8, tunakaa sisi kama viongozi wa kina mama wote pamoja na viongozi wa umoja wa kina mama CCM tawi la Mwatulole, tunawapa elimu, tunawafundisha kina mama. Tunahitaji wakina mama wawe na mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo ya kitaifa.
Labda lengo kubwa hasa la maonyesho hayo ya maadhimisho tarehe 8 mwezi wa 3 hasa ni nini kwa mwanamke?
Na lengo kubwa ni faida kwanza, ni fursa kwa mwanamke, lakini pia ni faida kwa mwanamke. Moja, kwanza unajijengea uwezo mwanamke. Mwanamke anajijengea uwezo, anaanza kutambua fursa, namna ya kushiriki na makundi mbalimbali, kufahamu changamoto zinazokwamisha, kufahamu mafanikio yanayotokana na ushiriki wa pamoja. Kwa hiyo sisi kama wakina mama tunapohamasishana, tunakuwa tunapata faida nyingi sana katika ushiriki wetu. Mfano, wakina mama watashiriki, wataona wakina mama wenzia ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo, wanavyokuwa wanafanya biashara zao, wanavyokuwa wanajua namna ya kuwashawishi wateja, wanavyokuwa wanafungasha bidhaa zao, jinsi gani ambavyo wale kina mama wanakuwa wana muonekano fulani katika kukuza biashara zao na muonekano mzuri wa kumshawishi hata mteja. Watapata faida nyingi sana kutoka kwa wale wafanyabiashara wenzao ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini sisi upande kama UWT, CCM tawi la Mwatulole, tumejipanga kuandaa mashindano. Tunashindanisha kina mama ambao wana uwezo wa kutengeneza bidhaa bora, hasa bidhaa za yani vitafunwa, mfano keki, mandazi, skonzi pamoja na sambusa na bidhaa zingine ambazo ni vitafunwa. Tunataka tuwashindanishe wakina mama wajasiriamali wadogo wadogo, wale ambao wako chini hawatambuliki, wale ambao wanaanza. Tunahitaji tuwainue sisi kama UWT Mwatulole ili waweze kuonekana, waweze kushiriki vyema kwenye mashindano yale. Lakini tutatoa fursa hii kwa wakina mama wote wanaohitaji kujiunga, kushiriki, kushindana kupitia umoja wetu wa wanawake CCM tawi la Mwatulole waweze kufanya vizuri. Lakini pia tutatoa zawadi nzuri kwa wale washindi wetu ambao watakuwa wamefanya vizuri sana katika bidhaa zao, ambao watakuwa wamepika bidhaa zao vizuri na watakuwa ni washindi wetu ambao tutawaita kwa tunafikiri tutaandaa kauli mbiu. Kauli mbiu tutajua kwamba kauli mbiu ya taifa inasemaje, lakini kupitia kauli mbiu hiyo basi tutampata mwanamke ambaye ni bora atakayewakilisha kina mama wengine.
Labda unamwambia nini mwanamke ambaye yuko nyumbani ambaye hataki kuchangamana na wanawake wenzake kuweza kujua fursa ambazo pengine serikali inazitoa ama pengine ambazo zinapatikana kupitia umoja wa wamama? Unamwambia nini mwanamke ambaye yuko nyumbani?
Mimi napenda kumwambia mwanamke ambaye yuko nyumbani amekaa, huwa tunapenda kuita kama vile tegemezi. Sasa atambue fursa. Mwanamke afunguke sasa, ajitambue. Kitu cha kwanza unapojitambua, nafikiri huwezi kukosa. Kuna kina mama kweli wengi wanakaa wenyewe tu nyumbani, hawataki kushirikiana na wenzao, hawataki kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika changamoto ama yani katika mambo mbalimbali, shughuli mbalimbali za kiserikali hawako, za kijamii hawako, yani shughuli zozote wako tayari. Lakini wao wanaweza wakafikiri kwamba ni wajanja, wanaweza wakafikiri kwamba wanafanya vizuri, ila hapana, wanakosa vitu vingi. Tunapounda umoja, tunapokuwa kwenye umoja, sisi wakina mama ni jeshi kubwa. Tunapokuwa kwenye umoja wetu, tutakuwa tunaisaidia jamii, tunasaidia jamii kwa sababu sisi ni washawishi wazuri kwa mazuri. Sisi ni washawishi, na wakina mama ambao unakuta wengi wanajitenga, asilimia kubwa wengi sana wanakuwa na ushawishi ambao sio sahihi, ambao hauna faida kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wajitokeze wanaposikia tumetoa tangazo, wajitokeze wanaposikia kuna mikutano ya hadhara popote pale, iwe mashuleni, iwe wapi, kwenye viwanja vya mikutano, iwe kwenye kumbi ambazo akina mama wanakutana na jamii nzima, wajitokeze, wasiache fursa ikapita, mwisho wakalaumu na mwisho wa siku wakakaa vile vile bila kujua kinachoendelea ama kujifunza vitu kutoka kwa wenzao.
Unamwambia nini mwanaume ambaye hataki mke wake aweze kujishughulisha ama kuweza kuungana na wamama wengine ili kuweza kutambua fursa ambazo serikali inazitoa? Unamwambia nini baba ambaye anamzuia mke wake asiweze kuchanganyikana na wanawake wenzake?
Mimi naweza nikasema, namwambia baba ambaye anamzuia mke wake au mama asijishirikishe na mama wenzake, amepitwa na wakati, sera yake imepitwa na wakati. Kwa sababu mwanamume mwenye uelewa mpana, mwanamume mwenye kujua nini maana ya mwanamke, nini thamani ya mwanamke, lazima ana uwezo wa kumruhusu mke wake achangamane na wanawake wenzie, afungue akili yake. Kwa sababu wanawake wengi miaka nyuma walikuwa tegemezi, ni kwa sababu ya kuzuiliwa na waume zao. Lakini kwa wakati huu dunia utandawazi, lazima mwanamume mwenye akili atambue kwamba kuna kesho na kesho kutwa, mimi siko duniani.
Mwanamke huyu ambaye leo nimemzuia hivi atakuja kupiga hatua kwa staili gani? Hawezi kupiga hatua yoyote mwanamke aliyekaa nyumbani. Zaidi ataendelea kuwa tegemezi na matokeo yake kujiingiza kwenye mambo ambayo sio sahihi, kwenye mambo ambayo anaweza kampoteza kabisa na kapoteza dira.
Ya, mimi nikutakie majukumu mema, lakini pia maandalizi mema ya hiyo tarehe 8, lakini pia kila laheri kuhakikisha kwamba unasimamia kile ambacho unakiweza kwa ajili ya kumwezesha mwanamke kuweza kufikia katika ndoto zake.
Asante sana. Mimi niseme CCM iko kwa ajili ya kumkomboa kila Mtanzania. CCM inawasaidia Watanzania kwa sababu tukiangalia kuanzia hospitali, shule, barabara, miundombinu yote yani ni ya serikali, ni ya CCM, serikali ya CCM. Kwa hiyo ina maana kwamba haina ubaguzi na Mtanzania yoyote yule, ili mradi Mtanzania, kila Mtanzania atambue majukumu yake, kila Mtanzania atambue ushiriki wake kwa ajili kwa serikali yake, na uzalendo utambuliwa. Kina mama wengi bado wana somo la uzalendo, lakini pia kina baba wengi bado hawajawa na elimu pana namna gani ambapo mwanamke anatakiwa ashiriki kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Bado wakina baba hawajapata elimu hiyo, lakini mimi kwa kushirikiana na serikali yangu na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tutaomba tutengeneze mazingira ya kuitisha kikao cha kutoa elimu kwa kina baba jinsi gani ambazo fursa zinapatikana kupitia mama, na waache kina mama washiriki vyema katika shughuli mbalimbali za serikali, jamii, kisiasa na kiuchumi.